Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Lakini akamuona mwanamke mjane maskini, ni mjane alafu na nani maskini, naye akitia sadaka sarafu mbili ndogo, sarafu mbili ndogo. Alafu Yesu akasema huyu mwanamke ametoa kuliko wote, ametoa kuliko, sio kiasi. Kwanza kumbuka sentensi ya kwanza, Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa akitazama kwa makini. Yaani walipokuwa anatoa, Yesu anatazama kwa makini. Unafikiri alikuwa anatazama nini? Sadaka. Yesu alikuwa anatazama kwa makini moyo unaotoa, mioyo yao. Maana kuna matajiri siku hiyo walisema nataka nitoe mpaka Yesu akubali. Waliweka X. Siku hiyo ndio wanasema sasa hii, na leo Yesu yupo tena amesimama pale, atakubali. Akawa anaangalia moyo, lakini akamuona mama mjane tena maskini akitoa sarafu mbili ndogo. Akasema huyu ametoa kuliko wote wote. Moyo. Wapendwa, kweli tunamtumikia Mungu. Swali ni moja. Je, utumishi wetu ni kwa moyo wa kupenda? Maana ndivyo Biblia inavyosema. Mungu anapokea utumishi ninaotumika kwake kwa kigezo cha kuangalia moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna mtu ananielewa. Moyo. Sasa Paulo anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Si kwa kulazimishwa wala si kwa huzuni. Atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa wala si kwa huzuni. Anasema maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Sasa pale mwanzo amesema apandaye haba atavuna haba. Kwanza kuna neno hapa alianza nalo akasema, wapenzi msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwanza akasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Lazima nijitathmini ninavyomtumikia Mungu. Wamama tunaelewana hivi kweli? Tunaelewana? Haleluya. Lazima tujitathmini, je, tunamtumikiaje huyu Mungu? Jamani, watu wengi wamepoteza nguvu ya kumtumikia Mungu. Wewe usiwe miongoni mwao. Mimi nakwambia. Unajua Biblia inasema Yesu atawafukuza, atasema ondokeni ninyi siwajui. Wewe Watakuja kwa Yesu wasema, Bwana, tulitenda miujiza kwa ajili yako, tulifanya kazi yako Bwana, tulitoa michango Bwana. Je, mlifanya kwa moyo au mlilazimishwa? Je, mlifanya kwa furaha au mlifanya kwa huzuni? Je, mlijua mnamfanyia Bwana au mlijua mnafanyia mtu? Ndiyo maana mlilalamika. Leo watu wengi wanafanya kazi ya Mungu huku wanalalamika, wanalia na machozi, wanalalamika. Mchungaji anachunga kanisa huku analalamika, anasema kazi hii Mungu, yani kazi mimi, yani kazi ya uchungaji, ni msalaba tu, kazi hii ni majanga, yani kazi ya mama uchungaji, sijui nilijiroga wapi, yani kazi ni matatizo. Acha, unapoteza linda lako. Acha kulalamika. Unapofanya kazi ya Mungu usilalamike, unapoteza thawabu, unapoteza faida, unapoteza heshima, unapoteza kibali. Hii kazi ya Mungu ikulemee, isikulemee. Wafilipi 4:4 anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini siku zote. Hata kama zipo siku za kuudhi, wewe ufurahi siku zote. Bwana atusaidie sana. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Hebu fungua Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 14. Tuanzie mstari wa 14 mpaka 16. Biblia inasema hivi: yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao ya hao mnaonekana kuwa mianga, kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitabisha bure. Biblia watu tunaisoma Biblia itupatie namna gani ya utumishi tunavyopaswa kutumika. Unaweza ukafanya likazi likubwa la hasara. Yaani ukawa unabilingita, kumbe ni hasara tu. Bilingita we hasara. Watu wanakuona yani huyu ana juhudi, kumbe ni hasara fake. Tathmini moyo wako. Sasa anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Anasema wala mashindano. Alafu mkifanya hivyo, msiponungunika wala msiposhindana, ndipo mtakuwa wana wa nani? Wa Mungu. Maana yake ukinungunika si mwana wa Mungu, ukishindana si mwana wa Mungu. Maana Mungu hashindanaji, Mungu hanunguniki. Jamani, Mungu anakaa na wezi, majambawazi, machizi, wanaomtukana.
Bado wasema Mungu nisaidie.
Alafu wote anaonyeshea mvua. Mungu huyo hanunguniki. Mimi Zakaria nampenda anayenipenda. Mungu yeye anapenda mpaka wachawi wake anawapenda. Anawapa na mvua na mkate anawapa wale waendelee kumroga. Wewe ukimjua fulani alikuwa anakuchawia mtumishi.
Atachimbika.
Kwako ni marufuku kukanyaga tena. Ni mchawi, yani akanyagi kabisa na kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Yaani ukiwa unatoa sadaka ukiwa unanungunika, wahi mapema. Kama ukiwa unataka kudumbukiza, rudi, wakuone tu unarudi, watakushangaa watu. Mbona amerudisha hajadumbukiza? Wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo unafurahisha watu. Rudi nayo. Pitia linyama pale kwenye bucha pale kwa Mkuria. Kachemshe.
Maana ukitoa umeliwa. Umepoteza. Kupoteza ni kwa ajili Kisukuma utumishi.
Ujimeja.
Ojimereja keterolo.
Wajimeja.
Wajimereja. Yaani wajimereja kabisa. Kwa Kihaya wanasemaje mtumishi? Kupoteza mama wawili.
Hata Kisukuma hujapatia.
Kwa Kihaya hivyo hivyo wameshaelewa Wasukuma. Kwa Kihaya mama wanasemaje? Kupoteza. Kugusa.
Kuguza.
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 Kuguza. Yaani umekubuza kabisa. Yaani kama inawezekana mwambie na shemasi, shemasi, nimedumbukiza huko 2000. Hebu naiomba nimekumbuka. Watakupa mtumishi. Watakupa urudi nayo. Usafishe roho usuze. Tusipoteze hela zetu. Usipoteze muda. Unamtumikia Mungu huku unanungunika. Na maneno juu unasindikizia. Acha. Mtu anaimba kwa huko amenuna. Moyo umejaa manundu. Unamwimbia nani? Yaani moyo ex unapoteza muda. Unaimba sifa na kuabudu, ndani ya moyo umenuna, yaani umenuna. Sifa ni zako Bwana, pokea. Mungu anasema ya, ungeenda hata majerubani ukapata watu kukumbia. Yaani hapo umepoteza muda. Bwana tusaidie. Biblia inasema hivi, yatendeni mambo yote pasipo nini? Manunguniko. Roho ya kunungunika katika utumishi ni mbaya mno, na hakuna baraka ukitenda kazi ya utumishi alafu unanungunika. Mpendwa, hakuna baraka. Unaleta 50,000 huku umejazia ndani ya moyo, umenuna, unamchukia mchungaji, unataka kumpiga hata ngumi.
Itakuwa
Ndani ya moyo, yaani uso unacheka ila moyoni
Ribausa.
wewe ukishagundua hivyo sema nilikuwa nasinzia mchungaji, ile hela ni amna, ilikuwa sio ya kutoa hapa, nimekumbuka baba, samahani. Ilikuwa ya kodi. Tutakwambia mtumishi kuchukua, wanasema kwa Kisukuma
Solaga.
Solaka. Chukua kabisa, kalipe kodi. Ndani najua kabisa humu ndani sijapondeka. Yaani Mungu, ngoja niwaambie watumishi, Mungu huwa hakimbii kupokea vitu tunavyovitoa. Sisi kama tunaelewana, Mungu huwa anaacha kile unachokitoa, anarudi kwenye moyo. Yaani okay, nimepeleka Zakaria amenunua speaker. Unafikiri Mungu anaangalia speaker? Kwamba nyie mtaona hapa, yaani amenunua speaker, mtatetemeka nyie.
Kwanza ana kazi nayo.
Ila Mungu, yaani yeye hii speaker ni mzigo langu tu, nimeleta kanisani.
Ana kazi nayo.
Yeye anasema sawa, nimeona umejitusha lijitu jeusi jeusi, umeliweka kanisani. Ila sasa anarudi kwangu ili iweje? Anageuza kwenye kakona ili wanisifu, ili waniogope,
Wachungaji wengine wanione.
ili nionekane kanisa la jirani wakome.
Wakome.
Anaweka X na speaker langu analipaka mavi wote. Linakuwa linanuka, liko hapa paka lote. Bwana tusaidie. Sisi kama unanielewa mtumishi. Kanisa tuko pamoja. Siwachekeshi. Nawaambia ndivyo Biblia inavyosema. Sisi huku tutatetemeka. Ametoa spika 6 tunatetemeka. Mungu huku ameshaangalia ndani ya moyo. Zakaria ana mashindano na mtu. Anaweka X. Nimepoteza nguvu, nimepoteza nguvu. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema ndiko kuna thawabu.
Mungu akimbie kwenye nia. Nini kimo ambacho watu hawakioni ndicho Mungu anataka aone. Kuna kitu ambacho sisi wanadamu hatuna uwezo wa kukiona. Sasa Mungu huwa anakimbilia kukiona hicho. Sura ya nje inaonyesha tabasamu, lakini ndani ametuficha. Ndani kuna chuki ndani. Hujaona mtu anamwekea mtu sumu huku anacheka?
Wapo wengi.
Anacheka kabisa huku anaweka sumu. Namwambia nakupenda. Penda, ni mtu mzuri. Yaani kwa kweli, yani huku anatia sumu. Aliyekuwa anacheka. Mungu anarudi kwenye moyo, anaangalia moyo. Bwana tusaidie. Na watu wengi wameharibu utumishi wao kwa sababu wanafikiri Mungu ni kama mwanadamu. Mwanadamu ndio unaweza ukamfanyia jambo lake hata umechukia, yeye anataka tu lifanyike, si ndio? Madam tu yani yeye umempendezesha basi, na yeye anaridhika hivyo hivyo. Ila Mungu, wapendwa, Mungu hey, yani ukitaka Mungu apokee moyo, moyo, moyo. Ninahubiri, nafanya kazi njema, ni sawa kwa Bwana, ni agizo. Lakini kwa nini nahubiri? Moyo wangu una nini ndani? Moyoni mwangu kuna nini ndani? Kuna kitu cha kimungu ndani ya moyo wangu kupitia hii huduma ya Mungu, au kupitia huduma ya Mungu kuna kitu changu ndani ya moyo wangu? Ndio Mungu anakimbia anaangalia. Mungu haangalii kwamba nimehubiri kuanzia Januari mpaka Desemba. No, Mungu anaangalia moyo wangu. Kanisa, tuko pamoja? Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa wala si kwa huzuni. Anasema maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Huyo ndio anapendwa na Mungu. Huyo ndiye anapendwa na Mungu, afanyaye kwa moyo mkunjufu. Ngoja nikwambie, unaweza ukafanya kazi kubwa sana ya Mungu ambayo ingeweza kufanya na watu 20 na usione mzigo kwa sababu umefanya kwa moyo. Wala usione ni mzigo, yani wala usione hii kibarua gani, yani ukaona hii jamani, mbona soft tu. Ila moyoni mwako kama kuna manunguniko ni hivi, hutafanya hata robo, litakuwa ni mzigo ni kubwa, litakulemea. Tangu huduma hii imeanza, huo ndio msingi wa mahali hapa mtumishi, ndio Mungu aliyoujenga hapa. Yaani huduma ya kushikana mashati, mimi naona ni kazi sana. Huo muda wa kushikana mashati ishapitwa na wakati. Yaani mtu atende kwa msukumo wa ndani. Akitenda kwa msukumo wa ndani, thawabu, baraka zinamjia. Lakini Wakristo wengi wanatenda kwa msukumo wa nje. Yaani anakuwepo mtu fulani anasukuma pressure. Fanyeni. Twende. Huku unategemea nguvu ya nje. Nguvu ya nje huwa ina matokeo kidogo. Kinacholetega matokeo mazuri ni nguvu ya ndani, sio ya nje. Ukitegemea nguvu ya nje imekula kwako. Ndio maana anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano na lawama, ili mpate kuwa wana wa Mungu. Unafanya unalaumu, acha. Acha na wewe uwe miongoni mwa watu ambao hawajafanya. Ujulikane wote hawajafanya. Lakini usifanye huku unalaumu. Nafanyaga mimi tu. Nafanyaga mimi tu. Acha. Na wewe acha kufanya wewe tu. Pumzika na wewe kama wengine. Ili mkaelewe. Ionekane tu kazi ya Bwana, hakuna hayupo wa kufanya.
Bwana ashuke atoke mbinguni aje afanye. Anasema mkikataa kufanya tainua mawe.
Yes.
Yeye akosagi kwamba eti litafanyika. Litafanyika. Ila hata jiwe ambalo ukusudia kwamba linaweza kufanya, anaweza akaliinua jiwe likafanya, ndio utashangaa. Niwaambia hivi, mnawazuia hao. Hawa wasiponishangilia mimi, nitainua mawe yanisifu. Unaona anavyojiamini. Mimi nibaki na legalega huko, si atainua mawe. Alafu akishainua mawe akapata nguvu ya kusifu, maana yake mimi ndo nakuwa jiwe, mawe yanakuwa mtu. Sijui umeelewa hicho Kiswahili? Sasa anapoinua kama mawe ndio yanamsifu, wanadamu aliowaumba wamsifu, si wao wawe mawe. Hivi sentensi imeeleweka? Anapoinua mawe, mawe yakaanza kuongea, mawe yakaanza kusema Mungu unaweza. Haya, sisi wenye mdomo si mawe sasa.
Mawe. Ajenge msingi.
Alafu Alex anakupeleka amenunua kiwanja Nyashimba, anakuweka kwenye kona, wewe ni jiwe. Kuja ufike kule mtumishi umeshapigwa pigwa. Na wakati mwingine unafika pale anakupendekeza wewe ndio uwe kokoto. Ambia fundi hili hapa limejaajaa, naweza kutoa hata karai sita. Kumbe ni wewe. Hapa anasema nataka ziwe kama za unga kabisa zile za nini. Kuna mtu hapo. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja watumishi. Utumishi tunaomtumikia Mungu, je, tunatumika kwa moyo? Mimi ndio swali langu leo. Hivi kazi ya Mungu tunaifanya, tunafanya kwa moyo? Kwa sababu kipimo cha Mungu ni moyo. Na Mungu akishagundua moyo wako ni mbovu, utakuwa unapiga mark time moyo. Akishagundua unafanya, unaonekana kwa nje kwamba unafanya kazi ya Mungu, lakini akagundua ndani ya moyo kuna vikona kona ambavyo sivyo, hakubaliani navyo, unashangaa huko pale pale. Hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu mimi alikuwa ananifundisha sana nilipoingia mwaka huu kama lawama. Niambie, usilaumu watu, usimlaumu mtu, usikae muda mwingi unaongea matatizo, sijui huyu mtu, sijui acha. Yaani asili mimi nikikaa na wewe dakika mbili nikaona tu unanipatia tu malawama ya watu na kukwepa. Maana utanikafirisha moyo wangu. Nakwepa chui. Na kuacha wewe bado unayaongelea hayo, mimi huyo tachafua moyo wangu. Na mimi nianze kuchangia point. Na haribu na kazi niliyoifanya. Hastaki. Hamna kucheleweshana hapo.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Wewe niambie tufanye hivi, tufanye hivi. Niambie kuna hii na hii imeharibika. Sasa tunafanyeje? Ndio nataka sasa tunafanyeje? Tuache sasa, tumeshaelewa. Limeharibika hili sasa tunafanyeje? Hilo ndio tujadili hata muda mrefu. Namna ya kufanya. Lakini sio huko tunageuza huko. Shatoka hiyo. Achana na mimi.
Maisha hiyo.
Hiyo imetoka. Siku moja kakangu aliniambia hivi, bwana mdogo, maisha hayaji kwa kukaa na kufikiria sana. Alafu eti maisha yakaja ukapata unayotaka. Nikamuuliza yanakujaje? Anasema maisha yanakuja kwa kazi na bidii. Ulishawahi kuona mtu amekaa amehuzunika afu akapata majawabu? Amekaa hapo amehuzunika, swali ile jamani, la saba limenishinda, swali la saba. Yani kwa kweli. Alafu kakaa ukashangaa majibu yanakuja twi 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 twi. Utakachoambiwa tu kalamu chini. Bora hata ungeachana na hilo ukatafuta ile ambayo jepesi jepesi ambayo unaliweza kule, ungeongeza hata alama. Sasa umekaa tu unasikitika. Jamani. Sijui kanuni yake ni ipi? Sijui ni ipi. Yaani kwa kweli. Kwa kweli tushazaliwa hivi hivi tu sisi. Na kweli tushazaliwa hivyo. Bwana tusaidie sana. Shughulisha bongo. Unaweza ukaambulia ambulia kwengine kako huko mbele.
Bwana tusaidie sana. Sasa anasema apandaye haba atavuna. Hebu soma Methali 11:24. Maandiko ni mengi lakini natamani nimalize. Methali 11:24. Mwingine asome 19:17.
1:24 Mithali. Biblia inasema kuna atawanyaye lakini huongezwa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Hebu ishi hapo. Hebu soma Warumi 9, Warumi 12:8. 12:8.
12:8 Warumi.
Ndio.
Biblia inasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Ndio. Ndio. Maana yake ni hivi, kila mmoja asimame kwenye eneo lake. Yaani kila mmoja atende kwa moyo. Ndio maana yake. Kila mmoja afanye kwa moyo wa dhati. Tutamuona Mungu. Tutaziona baraka. Tutamuita ataitika. Tutamuomba atahudhuria kwenye maombi yetu. Kwa sababu kila mmoja anatenda kwa moyo. Umeshaona unafanya kazi na watu, baba wawili, yeye ni fundi. Ngoja nitolee mfano kwa fundi wetu hapa. Baba, umewaita vibarua waje wafanye kazi, labda wanasomba kokoto wanaleta pale ambapo unajengea au mawe, alafu hawafanyi kwa moyo wa kupenda, unawalazimisha kufanya. Umeshaona namna kazi inavyokuwa nzito. Unaweza ukaahirisha, ukasema hii kazi naomba niahirishe, lengo lako utafute wengine, maana kazi huwa haiendi. Unaposwaga watu kwa nguvu haiendi. Kwa cha msingi dawa yake ni kuwaacha wale, uhesabu kwamba hauna watu siku hiyo. Cha msingi ni kuwaacha na kuambia jamani, mlikujia mlango gani? Ule pale. Haya, nyuma geuka. Haya, mnauona? Poteeni hapo. Waondoke, ubaki peke yako. Unajua unaweza ukafanya kazi kubwa peke yako. Watakapoondoka utafanya kazi kubwa peke yako baada ya wao kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawatendi kwa moyo, wanatenda kwa kulazimishwa. Na kama wanatenda kwa kulazimishwa, watakuwa pale kama vibaraka wa kuzuia wewe kusonga mbele. Kwa hiyo cha msingi waondoe, ndio dawa. Na ndio maana Mungu anazira. Mnasemaga Mungu aziri, anazira. Mungu amezira sadaka, hajazira hapo.
Kisirani.
Mungu anazira kweli. Hiyo laki alikuwa na shida nayo. Ungetoa kwa moyo angefanyaje? Lakini kwa sababu ya kanuni zake anaamua kuzira, sema bora tu liende hilo lilaki, lakini sitaki. Anaamua kujenga msimamo huko anaumia. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kila mmoja na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Swali langu ni hili. Jioji, unatumikaje katika utumishi wako? Kwa huduma yoyote ambayo Mungu amekupa. Zakaria, unatumikaje? Mtumishi wa Mungu unatumikaje kwa nafasi ambayo Mungu amekuwekea? Unafanyeje huduma ya utumishi unapofanya? Unasema naenda kutumika na unatumika kwenye utumishi wa Mungu, huwa unatumikaje? Ukigundua ni kwa huzuni, acha. Karekebishe kwanza moyo mpaka furaha ije.
Ukigundua ni kwa kulazimisha, acha. Karekebishe moyo mpaka uhiari huko. Ukija Yesu akirudi, wabeja. Ukija umeshazeeka ni sawa tu. Na bahati mbaya, bahati nzuri, hatujui siku ya kufa. Unaweza ukaja, kumbe wewe tulishakuzika. Ndio moyo wa kutumika unakuja. Unakuwa kama tajiri. Anamwambia Ibrahimu, mwambie Lazaro aende. Akamwambia ni hivi, ulikuwepo kule, ulishagaambiwa we. Kwa hiyo hakuna anayeweza kwenda. Akamwambia kwanza maji hata kwenye tone hupewi. Alafu kwanza hakuna unayemtuma hapa. Hakuna atakayeenda kwa ndugu zako huko, na wao wakiwa kichwa ngumu kama ulivyokuwa kichwa ngumu watakuja tu. Mtakutana huko. Sema wasipowasikia huko manabii huko, ni hivi hakuna atakayewasaidia. Tuna muda wa kubadilika sasa hivi. Na kati ya vitu ambavyo Mungu havipendi kwako, kupoteza muda mwaka huu. Usipoteze muda. Don't waste your time. Usipoteze muda wako kwenye utumishi. Watu wanakuona wewe ni mtumishi wa Bwana, kumbe ndani una makunyanzi. Acha ujulikane kabisa kwamba mimi ni mpagani, nimeamua kuwa mpagapaga. Basi. Biblia inasema hivi, heri uwe baridi, mtu akigusa hivi anapata ganzi, au uwe moto, yani akigusa hivi anaungua, kuliko vuguvugu. Anasema walio vuguvugu mtawatapika. Naomba tusimame. Sasa ninataka nitapikwe. Utumishi wako unaufanyaje? Yaani wewe unapotumikaga huwa unatumikeje? Ndio maana tuna watu wengi wanatumika waliookoka makanisani, makanisa mengi tu ya waliookoka. Usipomwambia ubarikiwe anaacha. Mioyo ya hivyo mbinguni ndoo. Yaani sahau. Ndio maana sasa akitumika mtumishi ukamkosoa, ya umemwekea sumu ya kumwambia usifanye hata ulichokuwa unafanya. Ukishaona kamoyo ka hivyo, maana yake huyu alikuwa anafanya na kamoyo fulani ambako Mungu hakapendi. Bwana tusaidie sana. Lakini ngoja niwaambie, Petro na Yesu, Yesu alithibitisha hilo kwa Petro. Petro, siku moja Yesu akataka kujua hivi hawa wananitumikia kwa namna gani? Akasema hawa siku zote nawaongelea maneno mazuri, tuko nao sawa, leo naongea vibaya. Akakurupuka from nowhere, akamuita Petro ampendaye shetani. Kila siku Petro anajua kabisa wanavyomkemea shetani, Yesu anavyomchukia shetani. Vita yote ni shetani. Anamwambia ibilisi amewatafuta awapepete kama ngano, sio nini ibilisi. Anajua kabisa ibilisi yule anazungumza sasa ni mbaya kabisa, ndio tunamkemeaga yeye. Yesu akapanga kabisa kasi. Akasema leo nataka niangalie moyo wa Petro ukoje. Akamwambia Petro, wewe sio Petro, wewe ni pepo kabisa, shetani. Tena rudi nyuma yangu wewe shetani. Petro anaangalia nyuma yake kuna shetani, hamna shetani. Sema si ni mimi, mbona amenikazia macho? Kwa hiyo ni mimi sasa. Hii si ni kudharauliana hii. Hivi sasa si unajua kufukuza ya kwambii toka. Si utaona tu matendo, nimekuwa shetani mimi. Alafu wakatembea tembea kidogo, anamuona Petro anazidi kujongea, anamfuata tu na ameitwa shetani. Baadaye akamwambia Petro, unasemaje? Na wewe unaondoka? Petro akasema, twende kwa nani Bwana? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Na shetani neno la uzima. Mungu akagundua kwamba kumbe huyu ananifuata kwa moyo. Na akamwambia hivi, kwako, kwa sababu hii kwako Petro utaitwa kanisa, na kwako nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu halitaishinda. Mkristo yoyote ambaye anaona ghasia zote anazotupiwa kwa ajili ya Bwana ni baraka, huyo ndiye anatoboa. Lakini yule ambaye anaogopa na kukata tamaa na kuahirisha safari kwa sababu ya mambo ambayo yametokea, hakuyatarajia, hakusifiwa, hakuambiwa sijui nini, huyo ajue kwamba asipobadilika fungu lake la wanyang'anyi.
Maana Mungu anaangaliaga moyo. Haangalii umefanya sana kwa bidii, moyo. Chungulia ndani ya moyo, anasema huyu hamna, weka X tena kubwa. Natoa pale sadaka yangu, anaambia malaika, hiyo sadaka ameitoa hapo madhabahuni, pakeni mavi hiyo sadaka. Na harufu mbaya. Nyie mnaona huku mnafurahia, kumbe ilishakataliwa. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninatamani ndani ya